Moja. Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Tusidanganyane. Mimi sitaki kuambia maneno ya uongo. Oh. Kuna watu wamepangana, wanasema ya kwamba sijui wamejipanga, sijui namna gani, wewe shikilia hii region, wewe shikilia hii region. Wacha kuharibu wakati. Hii hesabu ya 2027 imeisha. Tusidanganyane. Mimi mnajua mimi nawaambia ukweli. Afadhali niwaambie tu ukweli mchana peupe, msije tu mkifikiria ati unaenda unajaza rali, unaenda area fulani unajaza rali. Hata baba alikuwa anajaza rali. Hii maneno imeisha, hii imeisha. Tusiharibu wakati. Iko sawa, iko sawa. Kuna jamaa anawadanganya kule kutoka sijui wa Munyoro, anashinda akiwaambia oh, yeye sijui ameshika area fulani, sijui ameshika hii area. Huyo jamaa, na juzi nimeona wakigombana, oh, ameanza sasa kutuandamine, ameanza kufanya wacha bado. Huyo jamaa ni shida bwana, huyo jamaa ni shida. Huyo hajui kitu inaitwa amani, hajui kitu inajua kuweka watu pamoja. Na nyinyi, wacha niwaambie watu wetu wa Western, Western region yote, kutoka hapa Western kuenda Nyanza, mahali mimi ninatoka kule Kisii na area zote. Kwa mara ya kwanza tumepata rais ambaye anajaribu kudistribute resources equally. Hii njia ingine, wewe unajua, sijui kama wengine wenu mmetembea Kenya. Nataka upande siku moja ya gari ufike Nairobi, alafu upande gari ingine uende kwenda Nyeri, ni super highway. Uende kwenda area ingine ya Nanyuki, ni super highway. Uingie kwa boma yoyote, tap ya maji, hawaendi mtoni. Uingie kwa nyumba yoyote, kila nyumba iko na stima. Kwa hata ya matope iko na stima. I am telling you the truth. Uende kwa madarasa zao. Sisi Mheshimiwa Shinali anajikaza na CDF peke yake. Kule shule zilijengwa na pesa ya serikali, magorofa ziko mpaka na tile. Siku hizi CDF yao ni kuweka swimming pool. Hakuna kitu kingine wanafanya. Hata basari watoto, yani CDF imebaki wanaweka swimming pool na ile ingine yote inabaki wanalipisha, wanapatia watoto wanasoma free. Kwa nini? Walikuwa na marais watatu, wakajenga kwao, wakasahau Kenya ingine. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Ruto amekuja, ndio huyu ameanza Rironi Mau Summit. Wewe unajua unaendanga Nairobi, tunalala barabarani tukitoka Nairobi kuja Western, tunalala Nakuru kwa sababu barabara ni nyembamba. Wanapiga William Ruto vita kwa sababu sasa hiyo barabara ndio hiyo anatengeneza na ikue dual carriage, ndio tuweze kufika sehemu zetu zote za Western Kenya. Wao wakiwa rais, kitu walifikiria ni Thika Road ya kwenda Kikuyu, hakuna kwingine, Thika Road ya kwenda huko. Mara ya pili Uhuru Kenyatta akakuwa rais, akafikiria maneno ya Mau Road, Mau Mau Road, kwa sababu ni huko tu barabara zimejengwa mpaka wanaanika mahindi kwa barabara. I am telling you the truth. Wewe tembea. Wakati unasikia wanaanza kusema one term, wakati William Uhuru Kenyatta aliongoza hawakusema namna hiyo. Wakati Kibaki aliongoza hawakuwa wanasema namna hiyo, walisema sijui nini. Lakini wakati William Ruto sasa ndio amekalia kiti na ameweka kila mahali development. Kwetu Kisii ninaona stadium inajengwa mpya 900 million. You know, tuambiane ukweli, na hizi region zote zinaendelea kujengwa. Alafu wewe unakubali kupigishwa makofi hapa bure, unaambiwa sijui huyu jamaa aende nini nini, turudishe kule tena uongozi. Ikirudi kule, my friend, ile shida hizi sehemu tutapitia tena, hatutaona. Hii Kakamega saa hii ninajua kuna airstrip inaendelea kupangwa maneno yao hapa. Hii Kakamega iko ama hakuna hapa? Haya, wewe enda kule Nanyuki, kuna ka airstrip kakubwa area ya Central Kenya. Unajua saa zingine nyinyi wa Kenya ni vizuri tuambiane ukweli. Vita ya William Ruto imetokea kwa sababu ya equitable distribution of resources. Yaani kila Mkenya apate sehemu ambayo ndio tuweze kukuwa na dignity ya kutosha. Iko sawa, iko sawa. Ndio maana wanamlima, hakuna kitu kingine. Ndio maana wanakasirika. Wewe jiulize, hasira kubwa mbona inatoka sehemu moja? Na saa zingine wanatumia vijana wetu, saa zingine wanatumia vijana wetu kwa sababu wanajua the only way you can manage kuweza kutumia kuweza kusukuma sukuma William ni kutumia mtu mwenye hana pesa, ni kutumia mtu mwenye unaweza patia pesa kidogo akimbie kimbia aone yeye amekuwa mtu mkubwa. I am telling you the truth. Kwa hivyo Western Kenya Ikolomani, leo mimi nimekuja kuambia number one, Hakuna rais Kenya anaenda term moja. Sahau, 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 sahau. Hakuna, haiwezekani. Haiwezekani. Kwani sisi tulikula umbwa? Hatuwezi, haiwezekani bwana. Haiwezekani. Ni kama sisi ati tulichinja umbwa ama sijui nini. Let us support serikali ambayo tuko sure inarudi na inaongoza Wakenya. Iko sawa, iko sawa. Hebu sasa nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Sasa wacha niwaulize Ikolomani. Munapenda Shinali? Munapenda Shinali? Munapenda Shinali? Munapenda Shinali? Nionyeshe mikono ya Shinali, four term ya Shinali, nionyeshe. Nionyeshe mikono ya Shinali, nionyeshe mikono ya Shinali. Sasa boda boda oye. Mimi nilikuwa mwana boda boda.